Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mtanange ambao utakwenda kuchezwa siku ya kesho, yani Jumatano ya tarehe 6 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, na mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji katika uwanja wa KMC Complex wakiwaalika KMC Football Club, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa 10 ligi kuu ya NBC kwa upande wa Simba Sports Club, lakini utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa 11 kwa upande wa KMC ama Kino Boys, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo yao 9, wameshinda michezo 7, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga magoli 17 na kuruhusu mabao 3 wakiwa na alama 22 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Simba anakwenda kukutana na KMC ambao nao pia sio kinyonge, wapo katika nafasi ya sita wakiwa wamecheza mechi 10, wameshinda michezo 4, wakitoa sare michezo 2 na kupoteza michezo 4. KMC wamefunga magoli 8 huku wao wakiruhusu mabao 12, kwa hiyo wanadaiwa magoli 4 wakiwa na alama 14 katika nafasi ya sita ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona ni mechi dume, mechi nzuri kweli kweli ambayo inakwenda kukutanisha vilabu ambavyo vinafanya vizuri na vipo katika 10 bora ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Simba akipata ushindi basi moja kwa moja atakwenda kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC, na KMC akipata ushindi naye atasogea katika nafasi ya juu kidogo kutoka nafasi ya sita mpaka nafasi ya tano. Na ikumbukwe mechi 12 za mwisho Simba na KMC kukutana, basi Simba ameshinda mara 10, KMC hajawahi kumfunga Simba zaidi ya kuambulia sare mechi 2. Kwa hiyo tunaona ni mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia ambao utakwenda kukutanisha vilabu ambavyo vinafanya vizuri ligi kuu Tanzania bara. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, unaamini mnyama Simba atakwenda kutoboa na kupata ushindi mbele ya KMC, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kino Boys ama KMC. Kwa hiyo dondosha maoni katika comment hapo, unaiombea Simba kushinda magoli mangapi. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya KMC, kupitia meneja habari na kocha wa klabu ya soka ya Simba wameweza kuthibitisha orodha ya nyota ya wachezaji ambao wanatarajia kukosekana katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC. Nyota wa kwanza ambaye Simba atamkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni mchezaji Abdurazak Hamza ambaye majeraha yake yanamweka nje kwa wiki moja. Kwa hiyo tunaona atarecover wakati kile ambapo kutakuwa na mapumziko ya FIFA, basi kwa upande mwingine ndio mchezaji huyo atarejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini nyota wa pili ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni Yusuf Kagoma ambaye naye pia alipata majeraha ya nyonga. Kwa hiyo tunaona mchezaji huyu naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya KMC. Bila kumsahau nyota mwingine wa tatu ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni golikipa Ayubu Lakred ambaye naye pia bado anauguza majeraha yake huku akiendelea kurecover pole pole. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba wanatarajia kumkosa basi fahamu ni mchezaji Elie Mpanzu ambaye naye pia bado hajapata vibali vya kuweza kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao wapo confirmed kukosekana kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC.